Hii ni talenttv, jina langu Aliswale, na taarifa ambayo ninayo inaniambia, kwanza amemsikia kocha Zoran anataka pira la pasi. Ni kwamba kupitia kwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, Zoran Maki, wakiwa Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, anasema yeye bwana, anasema mimi ni muumini wa soka la pasi, sitaki mchezaji akae na mpira muda mwingi na sitaki pasi za nyuma. Katika mchezo uliopita kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa wanakaa sana na mpira na kupiga pasi zisizokuwa na faida. Bana, asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa Zoran Maki anasema lakini kipindi cha pili kasi iliongezeka na wachezaji walikimbia kuelekea mbele, ndo maana tukaweza kupata magoli matano ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho tulifunga goli moja pekee. Simba kesho, kikosi cha Simba kitashuka dimbani kesho kucheza mchezo wa tatu wa kirafiki dhidi ya timu ya Haras El Hudud iliyopanda daraja kwa kushiriki ligi kuu ya Misri msimu ujao, tanange utakaopigwa katika mji wa Cairo. Mchezo huo utapigwa kesho Jumatano majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Misri, ambapo ni sawa na saa 11 kwa hapa kwetu nyumbani. Bana, hii ni talenttv. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme tu kufikia hapo sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Aliswale, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.